Dr. Hamisi Kigwangalla atafuatiwa na Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile. Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi hii na awali ya yote nikupongeze kwa kazi nzuri unaendelea kufanya, lakini zaidi zaidi kwa tamasha kubwa ulilolifanya kule Uyole wakati wa kutangaza nia. Nikutakie kila laheri kwenye safari mpya ambayo inaenda kuanza muda si mrefu ujao, na niwatakie heri wabunge wenzangu tunapoenda kwenye mchakato muhimu kisiasa unaokuja. Bahati mbaya sikuwepo wakati Mheshimiwa Naibu Spika akiwasilisha, lakini nimekuwepo wakati akichangia jirani yangu hapa Ole Saputu, lakini pia na Mheshimiwa Ole Mdee kuhusiana na mambo ya oversight, uwajibikaji. Nitaka nijue kama mnanisikiliza Mheshimiwa Mdee. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la oversight na bunge kama chombo kikuu na muhimu kwenye taifa letu cha uwajibikaji, nilikuwa nina maoni mawili ama matatu yafuatayo katika kuboresha, na nadhani uboreshaji ungepaswa kutokea kuanzia kwenye eneo la katiba, lakini kwa sababu hatujadili katiba, nadhani kuna machache tunaweza tukayafanya katika level ya kanuni zetu za bunge. Kwa hivyo naomba kama ni mchango mwafaka, basi nyongeza hii iwekwe kwenye mjadala wa kanuni mpya ambazo zitaenda kuboreshwa. Na mapendekezo yangu, Mheshimiwa Spika, yanaanza na quote aliyoitoa mwaka 1887 Lord Acton, yani John Dalberg Acton, ambaye alisema kwamba power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely. Great men are almost always bad men. Kwa tafsiri sisisi isiyo rasmi ni kwamba madaraka huwa yanalevya ama huwa yanapotosha, lakini pia madaraka makubwa sana huwa yanalevya zaidi. Lakini pia watu wazuri na watu mashuhuri huwa wakati mwingine wanakuwa ndio watu wabaya zaidi. Sasa katika mifumo ya uongozi na usimamizi wa mataifa kuna mihimili mitatu. Kuna mhimili wa executive kwa maana ya serikali tendaji, lakini kuna mhimili wa mahakama na kuna mhimili wa bunge. Sasa hii mihimili inafanya kazi kwa kutegemeana, na ni ngumu sana kusema unaweza ukachora mstari ambao unaweka mipaka kati ya utendaji wa mhimili moja kwenda mwingine, inaingiliana. Kwa hiyo separation of power is not absolute. Sasa kwa msingi huo, mhimili wa bunge unapaswa kwa namna yoyote ile kuusimamia kwa ukaribu na kwa wivu mkubwa sana mhimili wa executive, kwa maana ya mhimili wa serikali tendaji. Kama kukiwa hakuna usimamizi madhubuti, itakuja ule msemo anaosema Lord Acton kwamba absolute power ina corrupt absolutely. Sasa ili kuepuka hilo, taifa letu limeweka msingi wa uwajibikaji ambapo bunge ndio chombo cha juu kabisa cha kuisimamia serikali na imo kwenye katiba, nafikiri ni ibara ya 63(2) kitu kama hicho. Sasa Mheshimiwa Spika, katika mfumo wetu wa uwajibikaji ambapo sisi kama bunge ndio tunapaswa kuisimamia serikali ipasavyo, kuna changamoto nyingi ambazo nitazitaja kwa uchache wake kama ifuatavyo, ambazo ningependa kuona kanuni zitakazoenda kuboreshwa basi zinazingatia maeneo hayo. Eneo la kwanza ni kwamba sisi tunategemea jicho la serikali ambayo ni ofisi ya CAG kutuletea taarifa za ukaguzi ambapo zinapitia kwa Mheshimiwa Rais ambaye naye kama sehemu ya bunge anazileta kwetu, tunazichambua kwenye zile kamati zetu za oversight, alafu tunatoa mapendekezo kwa bunge, bunge linatoa maazimio kama alivyosema vizuri Mheshimiwa Halima Mdee. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya sana, wakati mfumo huu wa uwajibikaji unaanza kufanya kazi, CAG anafanya sampling ya taasisi, mashirika ambayo ataenda kuyakagua. Anakagua kwa uchache wake kwa sababu hawezi kukagua wote kwa wakati wote. Akishafanya sampling anatuletea yale yaliyojitokeza. Tunapofika na sisi kwenye kamati kwa muda mchache tulionao, na sisi tena tunafanya sampling. Tunachukua tena machache ambayo tunaweza kuyakagua na tunaweza kuyatembelea.
Alafu na sisi tena tunaleta bungeni kutoka kwenye ripoti yetu kwenye zile kamati zetu za oversight sample tena ya taasisi kwenye mambo machache ambayo tumeona ni muhimu yakaja kujadiliwa na bunge. Alafu kwenye bunge watachangia wabunge wachache ambao pia watapewa muda mchache, ambao nao watachagua sehemu za kuchangia ambazo ni chache pia. Matokeo yake mpaka tunafika mwisho wa ule mfumo ambapo bunge sasa linatoa maazimio yake, tayari tumeisha dilute sana mambo ambayo yalionekana kwenye ripoti ya awali ya CAG ambayo pia alikuwa amefanya sampling, sio amefanya kila kitu. Sasa lengo zima la kufanya ukaguzi na hatimaye kufanya mfumo wa usimamizi ufanye kazi linakuwa defeated in a way. Alafu baadaye sasa ripoti ya utekelezaji inapokuja kutolewa unakuta wametoa ripoti ya utekelezaji kwenye maeneo machache sana, na maeneo mengine hawajatekeleza hata kimoja kutoka katika yale maazimio ya bunge. Utapita mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hata miaka 10, mapendekezo yaliyotolewa na bunge ama maazimio hayajawahi kufanyiwa kazi. Maana yake ni kwamba ni kama vile tunatwanga maji kwenye kinu. Matokeo ya uwajibikaji na uwajibishaji wa watendaji kwenye serikali hayaonekani moja kwa moja. Wananchi wamekuwa wakilalamikia sana jambo hili, na bunge linapaswa kufanya kazi yake kwa niaba ya wananchi ili sasa uwajibikaji uonekane, usimamizi wa mali za umma uonekane. Kwa hivyo nilidhani watakaoenda kuchambua hizi kanuni pamoja na mapendekezo yaliyosomwa hapa na Mheshimiwa Naibu Spika watazame sana eneo la kuboresha mfumo wa uwajibikaji ambao unaanzia kule chini, ili basi kama inawezekana pengine muda wa sisi kamati zile za watakaokuwa kwenye hizo kamati za usimamizi waweze kupata muda wa kutosha wa kufanya kazi kubwa ya uchambuzi wa taarifa za CAG. Hiyo ni katika hatua ya kwanza. Lakini pia katika hatua ya pili kuwe kuna muda maalum wa kusimamia kama yale mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya bunge yakaletwa kwenye bunge yakageuka kuwa maazimio yametekelezwa na yametekelezwa kwa kiasi gani. Lakini pia itafutwe namna ya kuwawajibisha wale watendaji moja kwa moja na tupate ripoti ya uwajibishaji hapa kwenye bunge. Tukifanya hivyo, walau tutaanza kuona kwamba yale madaraka makubwa ambayo yako vested kwa watendaji kwenye executive arm ya government yanadhibitiwa, yanakuwa checked. Kwa sababu bila kuwa na checks and balances, kwa hakika Mheshimiwa Spika, absolute power ambayo tumewapa muhimili mkubwa huu na muhimu wa executive yata corrupt mfumo wetu wa utendaji na usimamizi wa rasilimali za serikali. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, miaka ile ya bunge la Mheshimiwa Mama Makinda, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati. Tuliwahi kwenda kutembea kwenye bunge la kule Uingereza. Kule tulikuta kamati zile za oversight zinafanya kazi mwaka mzima. Kwa hivyo wajumbe wale, kutokana na umuhimu wake, wajumbe wanaokuwa kwenye zile kamati wanapata fursa ya kwenda kufanya ukaguzi mwaka mzima. Kwa hiyo ni mjumbe mwenyewe anaamua tu, ili mradi quorum iwe imefika, anaripoti, mimi nitatoka siku hii mpaka siku hii sintokuwepo, lakini kuanzia siku hii mpaka siku hii nitaambatana na kamati kwenda kwenye ukaguzi na usimamizi wa miradi ama kwenye vikao vya uchambuzi wa taarifa, anatokea. Kwa hivyo inakuwa hakuna ile limit ambayo inawekwa kwenye kamati nyingine za kawaida za parliamentary standing committees nyingine za kisekta ukilinganisha na mabunge mengine. Kwa hiyo kama mabunge ya Commonwealth, na sisi tunafuata mfumo wa Commonwealth, wameweka mfumo huo kwa kamati za oversight. Ni ushauri wangu kwamba pengine tunahitaji kutazama swala la muda wa utendaji kazi wa hizi kamati, lakini pia hata swala la wajumbe wanaoingia kwenye hizi kamati, kwa sababu kama watakuwa idadi ni ile ile ndogo kama ilivyo sasa, kipindi ambacho wabunge hawawezi kushiriki kwenye hizi kamati, maanake tutakuwa tunapata shida ya quorum. Lakini kama idadi ya wajumbe pia itaongezeka, pengine labda wenye viti wa kamati nyingine wakaingizwa kwenye hizi kamati za oversight, wakawa wanaingia by virtue of their positions, maana yake idadi ya wajumbe inaweza ikawa kubwa na tusipate shida ya quorum kama zitakuwa zinafanya kazi kipindi cha mwaka mzima. Lakini pia hata kama ikitokea wajumbe wamekuwa wengi, maanake wanaweza wakagawana kwenye maeneo mbalimbali, wakashambulia taasisi zote ambazo zimekaguliwa, ama kama ni halmashauri, kama ni mashirika ya umma, kama ni NGOs ambazo ni taasisi za kisiasa kama vyama vya siasa, basi wanaweza wakaenda Wakatembelea. Vinginevyo hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu wanapewa rasilimali lakini hawakaguliwi ipasavyo. Tunatengeneza wenyewe mchanganyiko wa kuliangusha taifa letu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii na ninaunga mkono hoja iliyowasilishwa hapa bungeni.